Unakumbuka siku moja, sikwambie kitu. Unakumbuka siku moja Nathaniel na wenzake wakamwambia Rabi, tuonyeshe unapokaa. Unakumbuka eh? Kasema akawapeleka akaapo, haijulikani wapi. Bila shaka kichaka fulani au kajiwe fulani au ka kitu fulani. Lakini anasema akimaliza tu, anamaliza kuhubiri, anawaambia jioni, anawaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo. Anawaambia mwalimu, tunakwenda kufanya nini? Anasema twende. Wanaondoka wale. Jaribu kuwaza, asubuhi alikuwa anakwenda Yerusalemu. Asubuhi, Biblia inasema asubuhi akaona njaa, hata chai hajanywa. Akaona njaa, ndipo akaendea mti mtini. Asubuhi, Biblia inasema asubuhi akaona njaa, anauendea mti mtini apate angalau matunda tafune. Alipokosa pale akaona basi bana, ule mti mtini na wenyewe ukamwambia, oh, hilo alijala tangu asubuhi ingawa limetoka mbinguni. Akasema mtu asile matunda kwako. Unamuona sehemu nyingine anasema yeye mwenyewe, anamwambia babake, baba yangu, baba yangu, jamani mbona unaniacha? Kama tunavyosemaga sisi, Mungu jamani uko wapi jamani? Uko wapi baba? Mimi maisha magumu sana, uko wapi? Hiyo haiondoi kwamba umetoka mbinguni. Unamuona mahala amepanda punda, anakwenda Yerusalemu, kipunda chenyewe kidogo, tena cha mtu, sio chake, cha mtu, anakwenda Yerusalemu. Lakini watu wanamwimbia Hosana, mbarikiwa Hosana mwana wa Daudi. Lakini ni binadamu kabisa, amezaliwa akiwa na miaka michache, anaingia hekaluni na baba zake na mama zake mpaka wanamsahau, ni mtu. Lakini pamoja na dhiki zake, utaona mahala kwamba alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti, kulia sana, akalia sana, alikuwa analia. Alikuwa analia, analia, ni binadamu. Lakini kuzaliwa na mama yake, kulelewa na mama yake, kukua akiwa na mama yake, hakuondoi kwamba yeye ni wa mbinguni. Ndivyo ulivyo wewe, wewe ni wa mbinguni. Narudia tena, wewe ni wa mbinguni. Wewe umetoka mbinguni na utarudi tena. Lakini kwa sababu sasa hivi umeunganishwa mwili wako na roho yako, ni ngumu kukumbuka mbinguni. Mara unapochomoka ndani ya mwili unakumbuka, nilitokea kule, nilikuja hapa. Na unakumbuka nilitumwa kitu, nilitumwa nikafanye kusudi langu hili. Na hilo kusudi nililotumwa Mungu alidhihirisha ndani yangu kwa kiu aliyoweka ndani yangu. Ile kiu iliyo ndani yako inaashiria kusudi ulilotumwa. Kuna mtu kiu yake ni kuomba. Mbona mimi najisikia kulia tu? Lia. Hiyo ndiyo kusudi huko duniani. Lia. Lia, usione aibu. Unamwona yule mjane aliyekuwa na miaka 80, amefiwa na mumewe, akakaa miaka 80 anamuomba Mungu. Anaitwa nani? Ana binti Fanueli. Alikuwa akikaa hekaluni akiomba, akimuomba Mungu, akiutazamia wokovu. Huyo ndiyo mwanamke ambaye naye alimuona Yesu akiwa amezaliwa. Kwa hiyo lipo kusudi. Sasa sikiliza vizuri sana. Huu mfano huwa anautoa tena na tena ili tusaidie kujua kwamba tumetoka mbinguni. Baba na mama wanaoana. Mzigua mmoja na mdende ule mmoja wanapendana, wanaoana. Bahati mbaya Mzigua alikuwa anafanya kazi na Manga na mdende ule mmoja anafanya kazi Horohoro, wakaonana wakaoana. Walipooana, mama akawa mjamzito wa dakika 10. Dakika 10. Ule ujauzito tulipoingia kule mbinguni, Mungu anaangalia sasa amtume nani duniani. Mungu anaangalia kwa wanawake, wana wa Mungu walio mbinguni, walio ndani yake. Ana wana ambao wanafanana na yeye. Anasema mimi nataka kufanya kazi Tanzania, lakini sasa hivi leo ni tarehe ngapi jamani? Tarehe 2. Anawaza hii mimba au nyumba imetengenezwa leo tarehe 2. Mungu anapiga mahesabu mpaka baada ya miaka 28 liko jambo nataka kufanya duniani. Nimpeleke nani ambaye baada ya miaka 25 kuanzia sasa atafanya lile jambo langu. Ndugu zangu, tuna jambo letu. Umenielewa eh? Tuna jambo letu. Sasa Mungu, nisikize vizuri sana. Mungu ana mimba tu imetungwa, iwe kwenye kichaka, iwe ya wenda wazimu, iwe ya chizi, iwe ya wazinzi, Mungu haangalii, yeye anaweka watoto. Hakuna mtu hapa ambaye ni ajali ya wazinzi. There is nobody who is a biological an accident. Kila anayeishi ameletwa duniani na Mungu. Na Mungu hasemi kwamba siweki roho ndani ya mwili ule kwa sababu wale waliozaa ni wazinzi au waliozaa ni vichaa, hata wakizaa wenda wazimu. Mungu anaweka roho, ana makusudi. Tena wale ambao Mungu anawakusudia zaidi huwa wanazaliwa kwenye maisha magumu sana, ili baadaye wakipenya Mungu apewe heshima zote. Shawahi kuona shuleni watoto wa matajiri hawana akili nyingi sana. Watoto wa maskini wana akili nyingi sana. Sasa Mungu anaona kule mbinguni kwamba kuna mimba imetungwa mahala fulani, ni ya dakika 10. Mungu anaangalia kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa 5 2021. Nina kusudi na jambo nataka kufanya duniani Tanzania baada ya miaka 25. Kwa hiyo tupeleke nani atakayefanya kusudi hilo? Wanaangalia kwa wana wa Mungu, wanasema yule pale. Mungu anasema pana, yule mpole sana. Wewe humuoni alivyo, ni mwimbaji yule. Kwenye miaka ile hatuhitaji waimbaji. Yule pale, wewe ni mhandisi, ana akili ya kubuni vitu. Kwenye miaka ile hatuhitaji. Kwenye miaka ile tunahitaji mtu mwenye uso wa chuma. Unaona, unamwona yule pale? Yule pale, peleka yule. Wanaanza kujadilia na apelekwe ashushiwe wapi. Kwa sababu ile tabia ya unakoshushiwa ina uhusiano sana na utumishi utakaokuwa nao. Usifikiri hapa kuna makabila, hakuna makabila. Tunachozungumza mtu alishushiwa wapi. Unaelewa? Sasa Mungu anaangalia tumpelekee wapi, tumshushie wapi. Wanaangalia wanaona tumshushie Pemba. Mungu ana kusudi zito la kiufalme, lakini unaamua kushushiwa Pemba. Mungu anajua kwamba akishushiwa Pemba, kwa sababu ya watu wa Pemba walivyo, atakuwa na tabia fulani, ili itakapofika wakati wa kusudi letu, ile tabia aliyoipata kwenye mazingira aliyoshushiwa imsaidie kuwa kipanga si wa kawaida. Usidanganywe na mtu kwamba kuna mtu aliyeletwa na Mungu duniani ambaye atakufa kabla ya kutimiza kusudi lake. Hayupo, wote watatimiza kusudi lao. Sasa wanasema basi ashushiwe, ashushiwe, ashushiwe. Unashushwa kwenye kafamilia ka wachawi. Unalogwa tangu ukiwa mimba. Shushwa kwenye kafamilia kamoja kule Ngende kawaganga. Unashushwa mle tumboni, alafu mama yako anawanga, ni mjamzito lakini anapaa na wewe tumboni. Na kunaona la haula, imekuwaje? Kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Narudia tena, kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Kwa hiyo unashushiwa pale kwenye familia hiyo, lakini unaambiwa sasa nenda duniani. Tumekutuma duniani, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mhandisi, wewe ni mjenzi, wewe ni tajiri, wewe ni mtu ambaye utaigeuza nchi hiyo itende haki. Unakuwa na kusudi. Na kwenye kusudi lile ulilotumwa, maana yake mbingu inafanya kwa kutumia mikono yako. Ni kwamba sio wewe, ni mbingu nzima, the whole heaven backs you up. Because the purpose of which you are sent for, it is not your own, it is a heavenly purpose. Therefore, the whole heaven backs you up. Na mtu yoyote atakapokuja mbele yako akitaka kuzuia ile kusudi, mbingu inamkata vipande vipande. Si kwa sababu wewe ni mtakatifu, ni kwa sababu mbingu inahisi unazuia kusudi la Mungu. Hebu sema, mimi nina kusudi la Mungu, na atakayezuia zamu yake. Iwe hivyo kama ulivyosema kwa jina la Yesu.